ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi manna ala almuslimin biinzali alqurani alkarim watakaffala bihifdhihi fi suduri wassuturi ila yaumi ddin waja'ala min tatmati hifdhihi hifdhu sunnati sayyidil mursalin. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad alladhi awkala Allahu ilayhi tibyana ma aradahu min at-tanzil al-hakim wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Tutaanza na al-muqaddimatu al-ilmiya, utangulizi wa kiilmu, fi nash'ati ilmi al-mustalahi, katika chimbuko la ilmu ya mustalah, wa ashharu al-musannafati fihi, na kutaja vitabu vilivyo mashuhuri zaidi katika fani hiyo. Al-muqaddimatu al-ilmiya, utangulizi wa kiilmu, fi nash'ati ilmi al-mustalahi, katika chimbuko la ilmu ya mustalah, wa ashharu al-musannafati fihi, na vitabu vilivyo mashuhuri zaidi katika fani hiyo. Watashtamilu, na unashikamana mukaddima huu, ala nubdhati tarikhia, juu ya kuelezea dondoo ya kihistoria, an nash'ati ilmi almustalahi, kunako chimbuko la ilmu ya mustalah, wal atwari allati marra biha, na hatua ambazo imezipitia ilmu hii, wal atwaru allati marra biha, na hatua ambazo imezipitia. Hilo ndio jambo la kwanza litakaloelezwa katika mukaddima. Jambo la pili litakaloelezwa katika mukaddima, ashharul musannafati, vitabu vilivyo mashuhuri zaidi, fi ilmi almustalahi, katika ilmu ya mustalah. Na jambo la tatu litakaloelezwa katika mukaddima, taarifatin awaliya, vielelezo vya mwanzo. Yani mukaddima huu umeshikamana na dondoo ya kihistoria, ndio jambo la kwanza, kunako chimbuko la ilmu ya mustalah na hatua ambazo imezipitia. Lakini jambo la pili, ashharul musannafati, vitatajwa vitabu vilivyo mashuhuri zaidi, fi ilmi almustalahi, katika fani ya ilmu ya mustalah. Lakini jambo la tatu, taarifatin awalia, zitaelezwa taarifu za mwanzo, vielelezo vya mwanzo kuhusiana na ilmu hii ya mustalah. Sasa leo tutaanza nubdhatun tarikhia, dondoo ya kihistoria, an nash'ati ilmi almustalahi, kuhusiana na chimbuko la ilmu ya mustalah, wal atwari allati marra biha, na hatua ambayo imezipitia ilmu hii. Yulahidhu albahithu almutafahisu, anaonelea mtafiti mwenye kufanya uchunguzi, anna al-usasa wal arkanu al-asasiya, ya kwamba misingi na nguzo za kimsingi, liilmi riwaya, ya elimu ya kupokea hadithi au ya elimu ya upokeaji wa hadithi, wa naqli al-akhbari, na kuzinakili habari, maujudatun fil kitabi al-azizi, yeye anaonelea misingi hii ipo katika kitabu kitukufu, wasunnati nabawiya, na sunna za Mtume. Faqad jaa fil Qur'ani al-Karim, Kwa hakika imekuja katika Qur'ani tukufu qauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi wale ambao mmeamini, akikwijieni fasiki na habari yoyote, basi takeni ithbati. Suratul Hujurati, hii ni Suratul Hujurati aya ya 6. Wajaa fi sunnati nabawiyya, na imekuja katika sunna ya Mtume qauluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema nadhara Allahu mraa, amtie nuru Mwenyezi Mungu mtu ambaye, na hili neno nadhara huwa nuumatu, lina maana ya an-nuuma. An-nadhara maana yake alhasan waljamal, lakini vile vile unaweza ukasema nadhara shay'a, maana yake hasanahu wa naamahu, amekifanya kuwa kizuri na amekineemesha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema nadhara Allahu mraa, amtie nuru Mwenyezi Mungu mtu ambaye samia minna shay'an, amesikia kutoka kwetu chochote, faballaghahu kama samia, kisha akakifikisha kama alivyokisikia. Farubba mubalaghi aw'a min sami'i, huenda yule aliyefikishiwa akawa ni hafidhi zaidi kuliko yule aliyesikia. Inawezekana wewe ni mtu wa kusahau sahau, lakini kile ulichokisikia kutoka kwa Mtume ukikifikisha kwa mtu mwingine, yeye si mtu wa kusahau sahau, akawa ni hafidhi zaidi. Ndiyo faida yake hiyo. Na hapa kuna nambari 1 chini tunaambiwa hadithi hii kwa lafdhi hiyo ameipokea Imamu Tirmidhi katika kitabu la Ilmi juzu ya 5 sahifa ya 13, na ni hadithi ya 2657. Waqala anhu, na akasema Imamu Tirmidhi kuhusiana na hadithi hiyo akasema hasanun sahihu. Hadithi hii inapata sifa mbili, kwanza ni hasan, lakini pia kwa upande mwingine inakuwa ni sahihi, kama tutakavyoona huku ndani. Hadithi ikishakuwa ni hasan na ikishakuwa ni sahihi inakuwaje? Yani kwa upande huu, kwa njia hii imepokelewa kuwa ni hasan, lakini kwa njia hii ikapokelewa kuwa ni sahihi. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine hadithi hii ikaja farubba hamili fiqhi, huenda mbebaji wa fiqhi, ila man huwa afqahu minhu, huenda akaipeleka kwa yule ambaye ni faqihi zaidi kuliko yeye. Yawezekana yani wewe umepokea kwa Mtume hiyo fiqhi, sio faqihi zaidi, lakini yule unayempelekea akawa ni faqihi zaidi, ukapatikana ufafanuzi zaidi kuliko ule ambao wewe umeupokea. Waruba hamili fiqhi laisa bifaqihi, na ikaja katika riwaya nyingine, na huenda mbebaji wa fiqhi akawa si mwanafaqihi, si mwanafiqhi. Pia imekuja hivyo. Sasa kama wewe umebeba ile fiqhi na sio mwanafaqihi, unaweza ukaipeleka kwa mtu ambaye ni mwanafaqihi, ufafanuzi ukapatikana mzuri zaidi. Namba 2 huku chini, almasdar nafsuhu, hadithi hii imepokelewa katika kitabu hicho hicho kilichotangulia cha Imamu Tirmidhi kwa hadithi nambari 2656, lakin qala anhu, lakini Imamu Tirmidhi akasema kuhusiana na hadithi hiyo, akasema hadithun hasan, ni hadithi ambayo ina daraja ya hasan. Warawa alhadithu Abu Daud wa Ibn Majah wa Ahmad, na akapokea hadithi hiyo Abu Daudi na Ibn Majah na Ahmad.
Fa fi hadhihi al-ayati al-karima, basi katika aya hii tukufu, wa hadha al-hadithu sharif, na hadithi hii tukufu, mabda'u tathabuti fi akhdhi al-akhbar, ndiyo mwanzo wa kutaka ithbati katika kuchukua habari. Huu ndio ulikuwa ni mwanzo wa kutaka ithbati katika kuchukua habari, wa kaifiyati dhabtiha, na namna ya kuzifikisha habari hizo, bil intibahi laha, kwa kuzinduka nazo, wa wa'yiha, na kuzihifadhi, watadqiqi fi naqliha lil akharin, na kuwa makini katika kuzinakili kwa ajili ya watu wengine. Huu ndio ulikuwa mwanzo aya hii iliyotangulia kusemwa na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaona sasa kuna haja ya kutaka ithbati katika hadithi wanazozipokea, na lazima zidhibitiwe, na lazima watu wazinduke nazo na wazihifadhi vizuri na wawe makini nazo pindi wanapozinakili kwa ajili ya watu wengine. Wamtithalan li amri llahi ta'ala wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad kana as-sahabatu radhiyallahu anhum, kwa hakika walikuwa masahaba radhi za Allah ziwe juu yao au Allah awaridhie, yatathabatuna fi naqli al-akhbari, walikuwa wanataka ithbati katika kuzinakili habari, wa kabuliha, na kuzikubali. Walikuwa hawanakili ovyo ovyo tu, na walikuwa hawazikubali ovyo ovyo tu, lazima wafanye utafiti, ni za kweli. Wala siyaman idha shakku fi sidqi naqili laha, na hasa hasa wanapotilia mashaka juu ya ukweli wa mwenye kuzinakili. Wakishamtilia mashaka tu mtu, yani lazima wafanye utafiti wa ndani. Fadhahara binau ala hadha mawdhu'u al-inaya, fadhahara binau ala hadha mawdhu', kukadhihiri jengo juu ya maudhui hii, al-inayati bil isnadi, jengo la kujishughulisha na isnadi, wa qimatuhu, na thamani yake, fi qabuli al-akhbari, katika kuzikubali habari, au raddiha, au kuzikataa. Kukadhihiri jengo juu ya maudhui hii, kujishughulisha na sanadi na thamani yake, fi qabuli al-akhbari au raddiha, katika kuzikubali habari au kuzikataa. Faqad jaa fi muqaddimati sahihi Muslim an Ibn Sirin, kwa hakika imekuja katika utangulizi wa Sahihi Muslim kutoka kwa Ibn Sirin. Qal, amesema Ibn Sirin, lam yakunu yasaluna anil isnadi, hapo mwanzo hawakuwa wakiulizia kunako sanadi. Jambo hili lilikuwa haliko hapo mwanzo. Lam yakunu yasaluna anil isnadi, hawakuwa wakiuliza kunako isnadi. Falamma waqa'atil fitna, pindi ilipotuka fitna, qalu, wakawa wanawaambia wale wanaoleta hadithi au wanaohadithia hadithi, sammu lana rijalakum, tutajieni wapokezi wenu, yani watu wenu ambao mmepokea hadithi kutoka kwao, tutajieni. Fayundharu ila ahli sunna, wakawa wanatazamwa watu walioshikamana na sunna. Fayukhadhu hadithuhum, ndipo huchukuliwa hadithi yao. Wayundharu ila ahli albid'i, na hutazamwa watu wanaofungamana na bid'a. Fala yu'khadhu hadithuhum, basi haichukuliwi hadithi yao. Nambari 3 hapa chini, maneno haya yanapatikana katika Muqaddimatu Sahihi Muslim sahifa ya 15. Wabinau ala anna alkhabar, na kwa kujengea juu ya kuwa habari yoyote ile, la yuqbalu illa ba'da ma'rifati sanadihi, haikubaliki isipokuwa baada ya kuijua sanadi yake.
Faqad dhahara ilmu aljarahi wa ta'dil, ndiyo kukadhihiri ilmu inayoitwa aljarahu wa ta'dil. Baada ya kuwa habari yoyote haikubaliki ila baada ya kuijua sanadi yake, hilo likafanya idhihiri ilmu ya aljarahu wa ta'dil. Aljarahu ni mwanawachuoni mpokezi wa hadithi ambaye amejeruhiwa. Wa ta'dil, na ni mwanawachuoni wa hadithi ambaye ameadilishwa, kaonekana kuwa kafanywa kuwa ni mwadilifu. Walkalamu ala ruwati, na kukadhihiri maneno juu ya wapokezi wa hadithi. Wa ma'rifati almuttasili au almunqati'i min alasanid, na kukadhihiri kuijua hadithi ambayo ni muttasil, sanadi yake imeshikamana, au hadithi ambayo ni munqati, sanadi yake haikushikamana. Kwa hiyo wa ma'rifati almuttasili au almunqati'i min alasanid, na kuijua muttasil au almunqati miongoni mwa sanadi. Wa ma'rifati alilal alkhafiya, na kuzijua zile illa zilizojificha. Wa dhahara alkalamu fi ba'dhi ruwati, na kukadhihiri maneno katika baadhi ya wapokezi wa hadithi, lakin ala qilla, lakini maneno haya yakawa ni kwa uchache sana. Liqillati ruwati almajruhina fi awwal al-amri, kwa uchache wa wapokezi waliojeruhiwa hapo mwanzo. Fi awwal al-amri, hapo mwanzo. Manake mwanzo lazima wale wanawazuoni waliojeruhiwa watakuwa ni wachache, kwa sababu mambo hayajawa makubwa zaidi. Kwa hiyo ndio tukasema kukadhihiri maneno juu ya baadhi ya wapokezi, lakini ala qilla, lakini kwa uchache tu. Kama wapo walioadilishwa ni kwa uchache, kama wapo waliojeruhiwa ni kwa uchache. Lakini kama ni wale waliojeruhiwa, liqillati ruwati almajruhina fi awwal al-amri, kwa uchache wa wapokezi waliojeruhiwa katika mwanzo wa jambo. Jambo lolote likiwa linaanza linakuwa ni kwa uchache, lakini kadiri muda unavyokwenda jambo linakuwa ni kwa upana zaidi. Thumma tawassa'a alulamau fi dhalika, kisha wakajitanua wanawazuoni katika hilo. Hatta dhahara albahathu, mpaka kukadhihiri mlango, kukadhihiri bahathi, fi ulumin kathira, katika ilmu nyingi, tataallaqu bilhadithi, ambazo zinafungamana na hadithi, min nahiyati dhabtihi, kutokana na upande wa kuzidhibiti hizo hadithi, wa kaifiyati tahammulihi, na namna ya kuzichukua, wa adaihi, na kuzifikisha, wa maarifati nasikhihi min mansukhihi, na kujua nasikhi yake kutokana na mansukhu yake, kuijua hadithi ambayo ni annasikhu kutokana na hadithi ambayo ni almansukhu. Katika hadithi ziko annasikhu na ziko ambazo ni mansukhu. Usije ukadhani tu annasikhu wal mansukhu inapatikana kwenye Qur'ani peke yake, bali hata katika hadithi. Kwa mfano, kuna hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza wanawake kwenda kuzuru makaburi, kakataza kabisa. Lakini wengine wanasema katazo pia lilikuja kwa watu wote, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye akasema, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha fa innaha tudhakiru alakhirah, au kama qala alayhi salatu wasalam. Akasema nilikuwa nimekukatazeni kuyazuru makaburi, basi sasa nendeni mukayazuru, hakika kuzuru kaburi kunakumbusha akhira. Kwa hiyo ile katazo likawa ni mansukhu, limefutwa, na hii hadithi ikawa annasikhu, imekuja kufuta ile hadithi iliyotangulia. Na wanawachuoni wakasema ruhusa hii ni kwa wanamume na wanawake, kwa sababu suala la kukumbuka akhera yashtariku rijalu wan-nisau, wanashirikiana wanamume na wanawake. Kwa hiyo pia kukadhihiri kuijua nasikhi yake kutokana na mansukhu yake, wa gharibihi wa ghairu dhalika, na gharibu yake na hadithi nyinginezo zisizokuwa hizo. Kuna hadithi ambazo ni gharibu.
Illa anna dhalika kana yatanaqaluhu alulamau shafawiya, isipokuwa yote hayo wanawachuoni walikuwa wanapokezana kwa mdomo. Yote hayo wanawachuoni walikuwa wanapokezana kwa mdomo, si kwa maandishi bwana. Thumma tatawara al-amru, kisha jambo likapiga hatua, jambo likapiga hatua. Wasarat hadhihi al-ulumu tuktabu wa tusajjalu, na zikawa ilmu hizi zinaandikwa na kusajiliwa. Lakin fi amkinati mutafarriqa, lakini katika sehemu tofauti tofauti, minal kutubi, za vitabu, mamzujatu bighairiha min alulumi alukhra, zilizochanganywa na elimu nyingine, zikawa zikiandikwa na kusajiliwa. Lakin fi amkinati mutafarriqa, lakini katika sehemu tofauti tofauti, min alkutubi mamzujatu bighairiha, katika vitabu vilivyochanganywa na vitabu min alulumi alukhra, vinavyotokana na elimu nyingine. Dhahiri eh? Ka ilmi alusuli, kama vile ilmu ya usul, wa ilmi alfiqhi, na ilmu ya fiqhi, wa ilmi alhadithi, na ilmu ya hadithi. Elimu zote hizi zikawa zinachanganywa, usulul fiqhi humo humo, elimu ya fiqhi humo humo, elimu ya hadithi humo humo. Mithlu kitabi arrisala wa kitabi al-ummu, mithlu kitabi risalati wa kitabi al-ummi, mfano wa kitabu kinachoitwa ar-risala na kitabu kinachoitwa al-ummu, kilahuma lilimami Shafi'i, vyote hivyo viwili vinatokana na, yani ni vitabu vya Imamu Ash-Shafi'i, ar-risala, al-ummu. Na ndio maana tunaambiwa al-Imamu Shafi'i huwa awwalu man jarrada al-kalami fi usul al-fiqh, ndiye aliyekuwa wa kwanza kusafisha maneno, kusafisha ibara katika usulul fiqh. Kwa hiyo ni kigogo huyo. Wa akhiran, na mwisho kabisa, lamma nadhajatil ulumu, pindi zilipowiva elimu, wastaqarra alistilahu, na ikatulia istilahi. Falamma wa akhiran, na mwisho kabisa, lamma nadhajat, pindi zilipowiva alulumu, elimu, wastaqarra alistilahu, na istilahi ikatulia, wastaqalla kullu fanni an ghairihi, na ikajitegemea kila fani kunako fani nyingine. Wadhalika fil qarni rabi'i alhijriyi, na hilo lilikuwa ni katika karne ya nne ya hijiria. Afrada alulamau ilma almustalahi, ndipo walipoipwekesha wanawachuoni ilmu ya mustalah fi kitabi mustaqili, katika kitabu kilichojitegemea. Zamani haikuwa kama hivi, mambo yalikuwa yanachanganywa tu, elimu ya usul humo humo, elimu ya mustalah alhadithi humo humo, elimu ya fiqh humo humo. Sasa tunaambiwa walamma nadhijatil ulum, elimu zilipowiva sasa, wastaqarra alistilahu, na istilahi ikatulia, wastaqalla kullu fanni an ghairihi, na ikajitegemea kila fani kunako fani nyingine. Wadhalika fil qarni rabi'i alhijri, na hiyo ilikuwa ni katika karne ya nne hijiria. Afrada alulamau ilma almustalahi, ndipo walipopwekesha wanawazuoni elimu ya mustalahi fi kitabi mustaqili, kuiweka katika kitabu chenye kujitegemea. Wakana min awwali man afradahu bitasnifi, na aliyekuwa wa kwanza kupwekesha elimu ya mustalahul hadithi kwa kutunga kitabu, aliyekuwa wa kwanza ni huyu Alqadhi Abu Muhammad Al-Hasan ibn Abdurrahman ibn Khalladi Arramahurmuzi, jina gumu kidogo hili, Arramahurmuzi almutawaffa, aliyefishwa mwanawachuoni huyu mwaka wa 360 Hijiria. Fi kitabihi, aliipwekesha fani ya mustalah alhadithi katika kitabu chake alichokiita Almuhaddithu alfasil baina arrawi walwa'i. Unaweza ukakitafuta hiki kitabu ukapata ukastafidi.
Ndiye alikuwa kwanza kuipwekesha ilmu ya mustalahul hadithi katika kitabu alichokiita Almuhaddith Alfasili baina Rawi walwa'i. Wasaadhkuru ashhara almusannafati fi ilmi almustalahi, na nitavitaja vitabu vilivyo mashuhuri zaidi katika fani ya ilmu ya mustalah. Min hina ifradihi bitasnifi, toka kupwekeshwa kwake kwa kutungwa, ila yaumina hadha, mpaka siku yetu hii ya leo. Kwa hiyo vitabu vyote vilivyo mashuhuri zaidi vitakuja kutajwa toka kipindi hicho mpaka zama zetu hizi. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa. Sasa darasa itakayofuatia kesho itakuwa ni ashharul musannafati fi ilmi almustalahi, vitabu vilivyo mashuhuri zaidi katika ilmu ya mustalah. Na faida ya kutajwa hivi vitabu, baadaye wewe unaweza ukaenda kwa vitafuta, sababu vitabu mashuhuri zaidi amekutajia ili wewe uweze kuvitafuta, uwe navyo, uweze kufanya bahathi. Maana hapa tunapeana msingi, lakini bahathi unaifanya mwenyewe katika vitabu tutakavyo vitaja hapa. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.